Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni, kufahamisha kwamba tumerejea kwenye matangazo pale kwenye DSTV kwa hivi sasa. Tunaendelea kushughulika ili wewe mtazamaji wetu uweze kupata matangazo yote mbashara kutoka hapa NTV kwenye pale kwenye signal, kokote kule ambako wewe huwa unaingia na kutupata hapa ndani ya NTV. Ila kwa sasa tumerejea ndani ya DSTV na vile vile kule kwenye mitandao. Tuendelee na taarifa zetu.
Naam, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewataka walio na nia kumuondoa uongozini Rais William Ruto kuwa na subira.
Raila akieleza kuwa njia ya kumuondoa kiongozi yoyote ni kupitia kwa uchaguzi ambao bado upo mbali. Wakati huo huo, Rais William Ruto amewarai wa Kenya kukumbatia umoja na kulinda taarifa ambavyo Yugen Nambeka anaarifu sasa kutoka kule pwani ya Kenya.
Pwani ya Kenya, naam.
Wakenya wakiandamana kote nchini katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuuawa kwa vijana wa Gen Z mwaka jana. Rais Ruto na Raila Odinga walikuwa katika kaunti ya Kilifi wakimfariji Gavana Gideon Mung'aro. Bwana Odinga aliponyanyuka alionekana kunyoshea mkono wa lawama viongozi wa upinzani akisema kuwa hawakuwa na uwezo wowote wa kumwondoa Rais William Ruto mamlakani.
Uchaguzi imekwisha, imekwisha. Tutarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje. Alafu jitokeze. Fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio watatoa mtu nje, sio wewe.
Masumbwi yake yakionekana kumlenga kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akidai kuwa siasa za mgawanyiko hazingefaidi.
Wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe huna shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hii tutasema hii ni mambo ya ujinga. Aka tuko tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya tuwe kama kitu kimoja.
Rais William Ruto alimuunga mkono akieleza kuwa angefanya kazi na viongozi wote ikiwemo Raila Odinga kuunganisha taifa. Aidha, akirejelea suala la maandamano ambayo leo hii yameshuhudiwa sehemu kadhaa nchini, alitaka yafanywe bila vurugu wala uharibifu wa mali.
Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu.
Rais William Ruto aliwataka Wakenya kuhakikisha kuwa chochote wanachofanya kinaheshimu sheria na hakinyimi taifa nafasi ya kupiga hatua kimaendeleo.
God bless you.
Yugen Nambeka, NTV, Kilifi.